Ili kwenda kwenye haya makao ambao Yesu anayazungumza kwamba naenda kuandalia makao kisha nitarudi niwachukue. Hutaenda, sitaenda nikiwa mzima kama nilivyo. Halo?
Kiukweli alisisitiza wapendane watoto wake wote na uzao wake wote pamoja na watu wengine wote ambao walikuwa ni sehemu ya familia yake, pasipo kuangalia umri, kabila, rika wala cheo cha mtu yoyote. Katika uhai wake alipambania lengo hilo, na kiukweli kwa 100% na zaidi lengo hilo lilitimia. Wiza Butobolaga, wema au ozi. Mungu.
Bibi yetu amevuka ule umri wa Biblia wa miaka 70. Hatuna sababu sana ya kumkufuru Mungu, tuendelee kumshika bibi yetu katika maombi na sisi hatimaye tuweze kufika.
Tuendelee kumwombea bibi yetu aendelee kupumzika kwa amani, lakini sisi tuliobaki tuendeleze upendo. Ndio maana nimekuja na lile neno la Gwiza Tobolaga.
Mwenyezi Mungu alitambua makusudi ya kumleta hapa duniani, kwa sababu ameyakamilisha, ndio maana amemuita. Kwa kama ambavyo mmezungumza, hatuna sababu ya kuwa na huzuni, kwa sababu mwenzetu ameishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu amehitaji kuishi.
Kwa niaba ya wananchi wetu wa jimbo hili la Busega, tunawapa pole sana kwa msiba huu mkubwa wa bibi yetu. Lakini pamoja na hayo, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya bibi yetu.
Ufunuo 14 fungu la 13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana matendo yao yaambatana nao. Tunaposema matendo yao yanaambatana nao, ni maisha aliyoishi bibi huyu. Ndugu zangu, kwa watu tuliopata nafasi ya kukaa na bibi huyu, tunao ushuhuda mkubwa sana wa maisha yao ya kila siku ambayo alikuwa akimpendeza Mwenyezi Mungu na wanadamu pia.
Alikuwa mama mwenye upendo, bibi mwenye upendo, alikuwa mwana CCM halisi na alikuwa anaipenda CCM. Naomba tumpigie makofi kwa hilo tu. Mwenyezi Mungu amemuita. Leo ni siku ya kusherekea maisha yake aliishi hapa duniani.
Pamoja na yote, kuanzia mwaka wake wa kwanza mpaka leo ana miaka 90, alikuwa anasisitiza upendo. Sasa hili neno sisi Nyamagana tumelichukua, na hili neno tutaendelea sisi kumwenzi na kumpenda Stanislaus Mabula, na tunawahakikishia wanandugu wa Shing'oma Mabula, sisi tumekabidhiwa huyu bibi Stanislaus Mabula, atakuwa mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, ataendelea kutuongoza kwa sababu tuna neno la upendo.
Neno kuu tulioachiwa na Bwana Mungu ni upendo, na ndiyo alikuwa analisisitiza mama yetu, bibi yetu. Upendo, upendo, tukiwa nao kila kitu hatushindwi.
Kwa niaba ya familia nipende tu kuwashukuru watu wote na kwamba protokali imezingatiwa. Niseme hivi tu, mumewasha moto ambao tayari ulikuwa umewashwa na vitukuu na wajukuu, lakini na watoto pia, kwa habari ya maisha aliyokuwa naishi bibi yetu. Sisi moto ule tutauendeleza.
Sitaweza kuishi bila Yesu. Maisha yangu bila Yesu ni bure kabisa. Bila Yesu ni bure kabisa mimi.
Nainama kwako mfalme wangu, moyo wangu wakuhitaji, nguvu zangu zatoka mwamba na msaada kama mti pembeni ya bahari, mwaka zote